Mzalendo. Kwa hiyo mzalendo wa Nyakiliba.
Pardon, unasema unaitwa jina gani?
Bienvenu.
Bienvenu.
Mukamba.
Mukamba.
Ndio.
Uko originaire wa fasi gani?
Mi originaire yangu ni nani? Ni Mwenga.
Mwenga.
Ndio.
Sasa hii M23 uliingilia wapi?
M23 vye niliingia mu M23. Nilikuwa tuko siku yenye balikamata Bukavu. Banakamata Bukavu, banakamata na Walungu. Shi tukakuwa obligé, wakatuambia shibe tukua Mwenga centre. Tushuke mwa hii nani balabala, tufungie hii mangambo ya Bwaungu hii mpaka juu basizogee mba kufika Makamituga. Tuko pale mwa ile manjia mwa ile mapori
Monsieur Mira bana bana.
Chakula ikaisha.
Basi vingi kukumanda Sekela
Chakula tulikuwa nayo kuisha. Chakula kuisha, ndio tukasema hivi soko iko karibu, nafuata tuuze ration militaire kusoko. Kufika pale kusoko tukatoka 20, tuko 20 soda bazalendo, tuko 20 tunaenda uza chakula kukula kunani kupori. Kufika pale wakatupiga ambush, bakaua motano, kabakia kenze. Ile kenze bakatukamata mateka, tukamata mateka bakatubeba
Mulenda formation wapi?
Fonction.
Kisha mateka mulenda kumafunzo wapi?
Njo nataka kufasiria kwenye nani kututia mukasho ile 3 mois, kututosha mukasho njo bakatubeba mufonction kunani kumafunzo yabo Chanzu huku Masisi biko na centre pale njo Chanzu me unaacha kuko centre ya Rumangabo na kuko centre ya Chanzu, banatutia mwa ile centre yabo ya Chanzu fasi kwenye siyo si apafikaka hata batupigisha mule simu kumaliza mafunzo. Tunamaliza ile mafunzo mwa hii mwezi wa pili ile seti banatufanyisha Pass out ile seti.
Hii mwezi ya pili hapa. Okay.
Ile seti ya mwezi wa pili mbale tunafika huku Lekenzi hapa Mikenge Lekenzi.
Mulifika Mikenge Lekenzi. Mulifaa siku ngapi juu kufika hapa Mikenge hapa?
Tulifaa 8 jours juu tufike Mikenge.
Mikenge mulipitia njia gani?
Tulipita njia ya nani, tulipita nani njia ya migulu mbilima. Ko njia yenye naenda Uvira, hii barabara inaenda Uvira na barabara kwengine ni barabara.
Mulifika karibuni batu ngapi? Mulikuwa ka rapport ka batu ngapi karibuni ngapi?
Tulikuwa renfort ya 398.
302 personnes.
Ndio tulitoka Musante.
Ulisomaka?
Mie Mimi nilisoma kidogo tu, nilisia mo 5e primaire.
Eh.
Okay, mimi nataka uliza hivi. Pale mulifika 308. Mulifika kwenye Minembwe ubuye mama Mikenge hapo?
Tulifikia Mikenge direct nyoko balitugabulia gabulia kutusukuma mwabule kumakompanye bwabo wengine wengine. Shibe tulikuwa tungali ba nouveau.
Bo hapa sasa hivi. Kuma wazo sai hapa sai. Ima vitu tunafanya hapa yote hii. Saa hii. Selewe. Banza bakia bangapi?
Me kusema habana tena, habana munition. Munition ba, si vita yenye baliwapiga bakabalumizamo ba mingi sana bakabashusha mba Minembwe.
Minembwe.
Kisha nyo bakasema inafaa barudie sasa, barudie compagnie mbili compagnie mwa ni 45 personnes.
Nkopana ya 45 45 de kopana.
Njo ase barudie sasa bapige défense moya Juu hii défense yenye ile akabambe iko pale.
Ya wapi?
Juu baangalie vye batapata munition, hakuna munition na hakuna chakula, kukula ni miindi. Njo yenye programme yenye ilikuwa na barudisha pale. Njo ile programme uliona yenye tulikuwa mo pale batukimbiza.
Avatu bapige jana juzi.
Eh.
Ah, okay, fale bapige défense kimoya.
Njo bapate munition.
Munition.
Eske na, wakati nyinyi mlikuya hivi, mlikuwa mnakia na logistique, mlikuwa na mizigo ya masasi na mabunduki?
Wewe una grade gani?
Wakati tulikuya
Unaweza sima pembeni yangu ni uko full na kupata kitu kazi nyingine. Uko indiscipline?
Wakati mulikuya.
Wakati tulikuya tulikia tuko na manani.
Na
Hao unawaona hapo ni waasi wa AFC M23 ambao walikamatiwa mateka na wazalendo wakiongozwa na FARDC. Mateka hao walikosa sehemu ya kukimbilia. Gisi ulikuwa unasikia ushuhuda wake hapo, mimi siwezi kurudilia tena. Umesikia mwanzo mwisho. Hawana nguvu tena, hawana nguvu. Hao ndio FARDC wazalendo ambao wanapambania nchi yao kwa aina mali ili kukomboa kutoka kwenye mikono ya adui. Hii si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, Bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac1 TV. Grand Lac1 TV, the sound of news. Tunapatikana katika mitandao yote ya Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, WhatsApp.